Wewe watu walikuwa wananiambia, walikuwa yani hapo watu walikuwa wameshika moto. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio Biblia inasema kunenwa vibaya na kunenwa mema, yote tuko tayari. Mimi sina shida na kuambia kwanza saa hii akoleti. Hiyo tuliambiwa zamani. Siku moja tulikuwa na Zakayo nyumbani Meru. Nakumbuka vizuri. Tukapita wiki moja hatujakuja kule nyumbani. Wakati nilikuja nilikutana maneno hapa, Kaibunga alikuwa Nigeria, alienda kuchukua uchawi Nigeria. Zakayo tulikuwa na wewe. Mimi nikaambiwa ni Nigeria nilikuwa. Nigeria ukiniuliza. Sasa kuna mambo ambaye lazima ukuwe na ukweli. Lazima shetani atafanya nini? Hebu tumalizie na hii neno, tuombee watoto. Soma Mathayo, soma Mathayo 12:26 hapo.
Mathayo 12:26 inasema hivi: na Setani akimtoa Setani.
Rudi nyuma kidogo.
Verse 25, 24.
24.
Mathayo 12:24. Lakini Mafarisayo waliposikia walisema, huyu hatoi pepo kwa Beelzebuli mkuu wa pepo.
Atoi pepo ila kwa Beelzebuli. Yesu wakasema, Yesu wakati alikuwa anatoa pepo wakasema atoi pepo ila anatoa na mkuu wa nini?
Setani.
Ni Yesu anaambia hivyo. Anaambia anatoa pepo na nguvu za nguvu ya nani?
Ya Setani.
Ya mkuu, yani mkuu ambaye ni shetani.
25 nasema, basi Yesu akijua mawazo yao akawaambia, kila ufalume ukifitinika juu ya nafsi yake hufanyika ukiwa.
Ufalme wowote ukifitinika nafsini mwake, huo umekuwa ukiwa, kwa maana umeisha.
Tena mji au nyumba yoyote ikifitinika juu ya nafsi yake haitasimama.
Na nyumba au mji ikifitinika yenyewe haitasimama.
Na Setani akimtoa Setani amefitinika juu ya nafsi yake, juu ya nafsi yake, basi ufalume wake utasimamaje?
Yaani na shetani akitoa shetani, yaani shetani atoe shetani, amefitinika juu na nafsi yake, na ufalme wake utasimamaje? Ni kumaanisha ufalme wa shetani umeisha. Kama shetani ameanza kutoa shetani mwenyewe, ufalme wake uko wapi? Umeisha.
27. Na mimi nikitoa pepo kwa Beelzebuli, je, wana wenu huwatoa kwa nini?
Na Yesu akasema, mimi Yesu ningetoa pepo na nguvu za Beelzebuli, na watoto wenu
Watatoa kwa jina ya nani?
watatoa kwa jina la nani?
Kwa sababu hiyo hao ndio watakaowahukumu.
Kwa sababu hao watoto wenu ndio watawahukumu. Kwa hiyo mtu kama mimi ukweli natoa pepo hapa kwa jina la Yesu, na uende useme natoa kwa Beelzebuli, hukumu hautakosa, lazima utahukumiwa. Kwa maana kama ni jina la Yesu linatoa pepo hapa, lazima utahukumiwa. Wewe useme ate mimi natoa pepo ate petena sijui mafuta sijui wapi, na mimi ikiwa ukweli natoa pepo kwa jina la Yesu Kristo, huyo mtu hatakosa. Kwa maana atakayenena si Kaibunga atanena Roho ambaye anafanya hiyo kazi. Kwa maana si mimi nifanya hiyo kazi, ni Roho wa Mungu anafanya nini? Kwa hivyo Yesu anasema atakayemtukana mwana wa Mungu atasamehewa. Atakayetukana Mungu atasamehewa. Lakini ukitukana Roho hautasamehewa ulimwengu wa sasa na ulimwengu ujao. Kwa hivyo mimi wakati mtu ananitukana anasema ati ni mafuta nakuja naye, ama ni pete ama ni nini, hiyo yote hiyo si shida yangu. Kwa maana si mimi naambiwa, si mimi natoanga pepo, ni Roho wa Mungu aliye ndani yangu anafanya ile kazi. Na huyo Roho wa Mungu ndiye atandiru na wewe. Si kazi yangu hiyo. Hata nafasi hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Na ndio Paulo alisema nilifanyalo sitaacha kulifanya, ni wapi mtume wa uongo hawa. Kwa maana yeye alikuwa mtume wa uongo. Na kile tulikosania ni kwenda kuombaomba sadaka nje. Kuzunguka Gikomba yote, mtu ako kwa biashara yake anauza viatu na kuja na mfuko saidia kama maskini kama kipofu. Nikamwambia biashara siwezi fanya mimi. Kuombaomba watu. Mungu niache kuhubiri leo na niende nyumbani. Nikafanya kazi na mikono yangu, kwani mimi nikiwete? Nikamwambia hiyo biashara tutafanya. Kama tumehubiria mtu akikuja kuleta sadaka, si tuhubirie hapa watu alafu na wao chukue ile mfuko wa sadaka uchungue kule kule wale wako kwa geti kule. Kuna mtu nilikuwa nasikia anatukana pale kwa geti anasema apewe mbasa iwe inaenda kuchukuliwa pale. Nitaka kuleta sadaka leta hapa. Kama uleti hapa kaa na sadaka yako. Nani nasikia ni maskini anaombaomba hapa. Nikamwambia watu tutafanya hiyo. Nikamwambia kuchukua kwa watu kuombaomba watu, hiyo ndio ilifanya tukosane. Kwa maana sisi ambaye, kwa sababu mimi ni mhubiri siwezi kuwa kama mbega muombaji. Kuombaomba watu hapana. Kama Mungu ameniita hivyo afadhali niachane na hiyo. Mungu ameniita nikuhubirie, utolee Mungu sadaka ubarikiwe. Ule ambaye nimehubiria mtoto wangu ambaye amekuja kwa hii madhabahu, upokee baraka kwa madhabahu. Si mimi niende nikaombaombe watu kule. Na kama ni hiyo hata saa hii nakwambia kweli naacha kuhubiri. Naenda kufanya kazi na biashara yangu naenda kufanya. Mimi siwezi kaa nikiombaomba watu. Nilikuwa nikamwambia Mungu ile kazi umenitia, hakuna kitu napata na nimeenda kufanya kazi yangu. Si nilitoka kwa kazi yangu Mungu, unikubali nirudi. Ala. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Hiyo ndio ilifanya tukosane. Kwa maana ya watu wamezoea hiyo biashara. Na mimi hiyo biashara sifanyi. Amen. Mimi sadaka, hata sadaka za barabarani huko sichukuangi. Ate pasa sika sadaka, sika sadaka. Ukitaka sadaka leta kwa madhabahu. Hapo ndio sadaka inatolewa. Bwana Yesu asifiwe. Si nikutane na mtu hivi hata hajulikani, pastor nimeona nikubariki. Ubariki nani? Unibariki. Mimi nawajua watoto, si watu wote napokea sadaka zao. Ni ambaye ni watoto ambaye nimetumwa niwahubirie. Nikikutana na wewe kule njiani kwa sababu najua ni mtoto wa hii madhabahu, sawa, hapo ni sawa sawa. Lakini si nikutana na mtu yoyote pale, pastor nimeona nikubariki sababu wewe ni mtumishi wa Mungu, hakuna kitu kama hiyo. Mimi hiyo hapana. Lakini nyinyi sawa sawa. Naweza kupokea sadaka yako kwa sababu wewe uko kwa hii madhabahu. Na ukitoa hata hapo unajua ni kwa madhabahu umetoa, kwa maana wewe nimetumwa nikuhubirie. Si watu, sijatumwa Nairobi yote, nimetumwa kwa wale ambaye nimetumwa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumchangilie Bwana Yesu. Sema amen. Sasa ndio unasikia mtu anaenda kusema ati Kaibung'a ni wa shetani. Sasa ile alikuwa naombaomba, aliomba mpaka akachoka akaasha. Kwa maana ile ya kuchukua na watu tulimwacha hapo aendelee. Sasa iliendelea. Si alifunga. Kwa maana ile haikuwa ya Mungu. Mungu hayatuita tuweze kuwa waombaji. Mungu ametuita tuyatende mapenzi ya Mungu. Si crusade tulifanya ili watu wakuje hapa. Ni watu walisikia neno wakakuja kutafuta lile neno. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Na tangu nianze kanisa sijawahi kutoka pale nje nione kuna watu wako hapo majirani ati niitishe sadaka. Nikiomba Mungu kama hiyo ni Mungu hana nguvu. Nikiomba Mungu kama hiyo ni Mungu hana nguvu.
Na usione kama ni kawaida. Hapa ile pesa tunalipa na hiyo inalipwa kila mwisho wa mwezi. Useme hii ni ya mtu ama uniambie shetani anakuja ili muweze kulipa pesa. Shetani ametokea mchana hivi kabisa na ndiye anatawala. Sasa wale na anaenda kule nyumbani anasema mapasta wote wa Nairobi ni wachawi, wanaendanga Tanzania. Sasa wewe anaenda kusema kule ati ile ndio kanisa ya kweli. Na wewe unataka kuja Nairobi, alikuwa anataka kuja kufunguliwa kanisa Nairobi. Sasa alikuwa mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ambariki, ajue kile anaongea. Mimi naomba Mungu amfungue macho tu kidogo. Naomba Mungu amfungue macho aweze kujua kile kinafanyanga kazi ya Mungu inaendelea. Wacha ile vitu unaongea. Sasa mimi nikienda hata nimuulize wakati nienda kuchukua pete, nilienda kuchukua kwa nani? Anaweza sema ni kwa nani? Na huyo mtu akisimama mbele ya Mungu ataambia Mungu namna gani? Kwa maana najua kuna siku moja atasimama mbele ya Mungu. Na anajua hapa mimi nahubiri na pete. Mimi kaibunga hii pete. Na wewe kanyaga kwa mganga. Kwa mganga ni mara moja niliwahi kukanyaga, nikaambiwa niende kachukua uchawi. Niliwaambia. Nikaambiwa wakati nilikuwa sijakuja Nairobi. Nilikuwa kijana. Nikaenda akaniambia, nikapatiwa pepo, nikaambia ukienda usiongee kwa barabara, nikamwambia mimi nitasahau niongee. Nikakataa. Walikuwa wanataka kunipiga hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni miaka karibu miaka 35 imeisha bwana. Si siku karibu 35 years imeenda. Hadi 35. Ilikuwa si 35 ni 30. Yesu kufungua 30. Nilikuwa kijana wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Ama 25 hapo. Sema amen. Kwa hivyo wapendwa, tumwamini Yesu. Kile kinaongelewa kuhusu maisha yako, wachana na hao watu wanaongea kuhusu maisha yako. Sijui unakaa nini, sijui wewe amini yule unamwamini. Amen. Na Yesu atakubariki. Inua mikono yako mbele za Bwana Yesu. Tuweze kuomba pamoja na kuombea wale wanayetutazama, na Yesu ataweza kuonekana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa watazamaji na wale wako hapa kanisani, wote tunawaweka mikononi mwako Mfalme, tunawafunika na damu yako Yesu Kristo. Neno lako ambayo ni neno la kweli, ninajua ya kwamba sina shaka moyoni mwangu. Neno ninalohubiri na hubiri kwa jina lako Yesu Kristo, na mambo yote yanayotendeka yanatendeka kwa jina lako Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni, ukaendelee kujidhihirisha wewe mwenyewe na ukathibitishe neno lako la kweli Mfalme, kwa maana si mimi, mimi ni kitu hakuna mbele zako. Mimi ni mtungi tu wa kubeba maji. Bwana Mungu wa mbinguni, hakuna sifa zozote na stahili mimi, bali sifa zote zikurudie Mwokozi wetu Yesu Kristo, uliotia neno ndani yangu. Mungu ukatukuzwe na ukafanyia hao watu favor, ukawaokoe na ukawatendee makubwa. Si kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya jina lako. Sifa zikurudie wewe peke yake Mwokozi wetu. Asante Yesu kwa kazi unayoifanya Bwana. Asante kwa mipango uko naye mbele yetu Bwana. Kwa maana nikisikia shetani anafitinika, najua ya kwamba kuna mambo makubwa unakuja kuyatenda, na sifa zote ni zako Mwokozi. Najua ya kwamba siku zote utalithibitisha neno lako Baba. Hautawahi kusahau kulithibitisha neno lako siku zote hata milele na milele, katika jina la Yesu. Watazamaji wanayetutazama Baba, Mungu kawabariki, kawatetee, kawakomboe na nguvu za yule muovu, katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Kama umeokoka, unayenitazama, kama umeokoka, rudie hiyo ombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako upate kuniokoa. Siku ya leo nimekata kauli kukutumikia na kukupokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Toka siku ya leo, Baba, niongoze, nibadilishe, niweze kuwa kiumbe kipya katika jina la Yesu. Bwana Yesu, asante kwa kifo zako msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Bwana, nakuomba unisafishe, unioshe kabisa, niweze kuwa safi. Bwana, asante. Futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Amen. Mungu amani apate kukubariki. Watoto wakuja hapa, watoto wote. Na tafadhali, kuna jambo nataka kuomba kabla watoto wakuje. Kwanza tuombee mama wa Kevo. Mama yake ni mgonjwa. Na ameniambia leo amekuta, yani amepigiwa simu akiwa hapa kazini yake, amekuta town ya.
We worship in spirit and in truth.